Bwana asifiwe. Kuna watu wakiwepo mahali hapo mahali hapatatulia. Mfano gari likiendeshwa na mtu mlevi, utasema kuna pepo hapo? Yule mtu ndiye analipeleka gari mtaroni. Kuna mtu kwa matabia yake yuko pale ofisini, yani ni kero, anasababisha mambo yasiende. Sasa tunakwenda kuyaangalia matatizo yanayosababishwa na watu. Mtu ana sehemu katika ulimwengu wa roho, kwamba naye ni msababishaji, ndiye aliyesababisha tukae katika hali. Ndio maana neno linasema msimpe ibilisi nafasi. Mtu mwenyewe unaweza ukamruhusu shetani kufanya unavyofanya. Sasa leo tutaangalia mtu anawezaje kuwa sababu ya wewe kuingia kwenye matatizo, kuingia kwenye vita, kupita kwenye majanga mbalimbali. Kumbuka tuko tunaangalia ufalme wa Mungu ukoje, au ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Maona vitu mbalimbali, lakini sasa mtu kama mtu anahusikaje katika hii vita? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 11 na 12, neno linasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio pepo, sio jini, Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Bwana asifiwe. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Tunaambiwa kanisani kuna watu wanaweza wakaichukua taji yako. Kuna watu wanaweza wakachukua kile kitu cha thamani ulicho nacho. Kuna watu ambao ukishirikiana nao wanaweza kukumaliza kabisa kiroho chako. Ndio maana ni vizuri ujue nani wa kuishi naye, nani wa kufanya naye huduma, nani. Kuna mtu utakutana naye kwenye maisha yako yataharibika kabisa. Leo tutaomba watu sahihi kwenye maisha yetu. Mungu atupe watu ambao watakuwa sababu ya kufika mahali. Kuna mtu ukikutana naye maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna watu wana wivu, kuna watu hawapendi maendeleo yako, kuna watu hawapendi kile ulicho nacho. Hao watu watakaa vikao, watafanya kila njama wakutoe au wakuharibu. Kwa hiyo Mungu